Hapa ndugu. Nimewaita hapa ndugu waandishi wa habari. Kuna mambo ambayo yanaendelea huko. Kuna watu ambao wanajifanya wao ni wajuaji wa maneno maneno. Yaani wao kazi yao ni kuzusha maneno mengine ambayo hayastahili. Wamenitibua vizi.
Mheshimiwa.
Naomba uniache, naomba wamenitibua K. Nakwambia.
Usitukane bwana mheshimiwa.
Haiwezekani, haiwezekani. Wewe mimi ninachokiongea sio kitu cha uongo, ni kitu sahihi.
Basi basi mheshimiwa, taratibu.
Haiwezekani, make sense. Haingii akilini. Kuna watu wanaojifanya wao wajuaji, wao ndio wabeba nchi. Ni kina nani? Wewe ni nani?
Pole pole.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Pole pole.
Mimi naongea, mimi ni mheshimiwa. Naongea, ninapoongea napaswa mimi nisikilizwe.
Ndio mheshimiwa.
Lakini kuna watu ambao wanakuja kinyume kwangu, wanakuja nyuma yangu, wanakaa nyuma, eti wao ndio wanajifanya wao ndio wao wa kupimisha maneno. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Siwezi, haiwezekani, haiwezekani.
Sasa mheshimiwa, hii interview mheshimiwa. Hii interview usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Unaniangalia nini? Sikiliza. Kwa sababu umenitibua, kwa sababu umenivuruga akili. Leo nataja listi nzima. Nitataja wabunge wangu. Sawa? Lakini sio wabunge tu. Umo kuna wakuu wa mikoa wamo. Wanafanya hizi issue. Sawa? Kuna mastaa wakubwa ambao wamo. Lakini pia mpaka nchi jirani Kenya wapo wanaofanya hizi issue.
Sawa. Sawa.
Alafu na ukiwauliza sasa, yaani ukiwaambia wanakuambia eti imesainiwa under control na worldwide. Worldwide. Tena wewe Mange Kimambi wewe, wewe Kimambi wewe. Yaani wewe wakushawishi watu kweli wafanye ushoga, ushoga.
Basi basi mheshimiwa,
Hapana, siwezi. Siwezi kubali hata siku moja. Siwezi kubali hata siku moja. Madam, nipe list, nipe list. Nipe list. Siwezi kuvumilia.
Basi basi.
Siwezi. Wakinilaumu wanilaumu.
Hiyo hapa.
Madam, natengeneza uaminifu kwa Mungu wangu.
Ndio.
Siwezi kukushangaa wewe sokwe unachokiongea. Hata siku hii. Wengine wanatongoza wenyewe. Yala. Madam, au nawe upo nini kwenye hiyo list?
Mna sorry mheshimiwa.
Sawa, haina shida. Namba 1. Huyu ni shoga yake sana mwenzie. Huyu na mwenzake ni mashoga sana.
Ndio.
Namba 1 ni Amina na Mwaija.
Ndio.
Amina na Mwaija. Namba 2 ni Sara. Sara na Kendi.
Ndio.
Mbona wewe kama upo?
Hamna, sio mimi. Mheshimiwa, sio mimi.
Namba 3 ni Skola na Ashura.
Ndio.
Namba 4 ni Adija na Natasha. Wamenitibua nasema.
Basi sawa.
Na wao ni viongozi wamo humu. Namba 5 ni Edith na Neema. Namba 6 ni Mwanaidi na Alima. Namba 7 ni Debora na Angel. Namba 8 ni Chausiku na Sikudhani. Tena huyu Chausiku huyu juzi nilipokea simu yake. Huyu ananitongoza mimi. Ananitongoza. Anataka nifanye ushoga.
Msamehe.
Namba 9 ni Mwanjaa na Mwantumu. Namba 4 ni Sauda na Dada Njiwa. Huyu Dada Njiwa ni kasichana fulani hivi na kaona kama kanawashwa washwa hivi.
Atakuwa wa kule.
Yaani kana
Basi mheshimiwa, basi mheshimiwa, endelea, endelea, endelea.
Kuna Neema na Lea. Kuna Farida na Naomi. Kuna Jacqueline na Jude. Hao ni mashoga kitambo.
Kweli.
Na taarifa zao nazo ziko pale ofisini.
Ndio.
Lakini pia yuko Jennifer na Flora. Yuko Fatuma na Anet.
Ndio.
Anet ndio huwa anamtongozea mwenzie huyu Fatuma. Yeah. Lakini yuko Julie. Juliet yuko na Amy. Sawa? Lakini tunaye Zai na Sei. Huyu Zai na ndio maana kwa hazai. Waga hazai huyu. Ni tasa anasikia. Kuna shughuli zake anazozifanya hizi.
Ndio maana natongoza.
Kuna Sekontina na Loveness. Aka kalavu kadada fulani hivi. Kanaitwa kwa Vese. Wanasemaga ni Vese nini? Wa music wanacheza cheza.
Vix, Vix, Vix.
Wanafanyaga wanacheza cheza kama viuno nini.
Basi mheshimiwa.
Nani huyu? Mavisen.
Vix, Vix, sijui Vix.
Vix whatever Vix atajua yeye. Lakini pia yuko Asha na Aisha. Lakini pia Susan na Senas. Lakini pia na wamejipa majina yao ya Kiingereza, ya Kienglish.
ili usiweze kuwatambua hata kwenye mitandao ya Instagram. Lakini yuko Juliet, yuko na Chelsea. Huyu si ni Chelsea, huyu si ni Manchester. Yaani wanajipa majina ya ajabu. Lakini yuko Chinese, yuko na Mkiliza. Chinese na Mkiliza.
Ndio.
Ya, ni majina ya Kinyiramba haya. Si ni wapi huyu? Kuna majina mengine ya ajabu sana. Lakini yuko Dorcas na Julian. Lakini pia yuko Nuru na Norin. Nuru.
Ndio.
Yuko nani? Finaida na Kamoma. Huyu Kamoma kama nilishawahi kumsikia kwenye mitandao ya kijamii. Anafanya sana ushoga. Yaani kana kwamba hana ndugu.
Ndio mheshimiwa.
Lazima nidili naye. Taratibu kidogo, taratibu, taratibu. Lakini yuko Helen na Spencer, mpaka mate anadondoka. Please. Yuko Helen na Spencer. Oh! Spencer, Spencer, Spencer.
Huyu naye wa wapi?
Kijana mmoja mweupe hivi. Ni Mchina huyu, si ni nani?
Atakuwa kajichubua.
Spencer katika magwiji wa kufanya ushoga, yeye na Helen namba 1. Huyu hata Mange nafikiri alishawahi kumposti. Yeah. Lakini yuko Glory na JJ. JJ. Naye ni shoga. Lakini vile vile wapo wengine, yuko Caroline, yuko na Miko. Oh, he! Miko. Huyu director, big director East Africa, Africa, Miko.
Naye ni shoga.
Naye anafanya ushoga. Ha! Tasnia inaenda wapi? Ha! I see, I can't believe, siwezi kuamini. I see. Lakini yuko Judith na Kesi. Kesi kweli? Huyu ni shoga. Huyu na proof. Huyu naamini ni shoga. Kwa sababu hata anavyotembea, Kesi ni shoga. Ni shoga yake sana huyu Judith. Lakini yuko Sekera, yuko na Duli. No, Duli sexy? Hapana, sio Duli sexy. Huyu ni Duli, Duli one. Huyu ni cameraman Duli one wa movie.
Ni shoga naye.
Na hawa mabwana, huyu Miko na huyu Kesi, I mean Duli, hawa wanafanya kazi moja. Wana invest, wana kampuni yao inaitwa Nyumbani Studio. Kumbe hawa pia ni madere, I mean, hawa ni mashoga. Hey!
Ni tatizo mkuu. Twende kazi.
Nahitaji wafuatiliwe, nahitaji wafuatiliwe haraka sana.
Ndio.
Lakini yuko Kidunda na Makurusa. Hey!
Makurusa nyimbo ya.
Kidunda. Sasa hapa tumuingiza na mkali wenu.
Aya.
Na hisi huyu ni mwanaume wa daa.
Eti eh?
Alafu huyu unavyomuona, huyu naye ni shoga huyu. Labda niwaambieni kitu kimoja. Unajua majibu ya shoga kuwa na shoga mwenzie, nini kinachotokea? Ukifanya mapenzi ya jinsia moja ya shoga na shoga, ni lazima utazaa shoga mami.
Okay.
Atakayezaliwa lazima awe shoga mami. Tunaipeleka wapi dunia? Na sisi ni Watanzania wenye ndui, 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 ndui.
Basi mheshimiwa, basi.
Hizo ndui.
Basi mheshimiwa.
Siwezi kukubali.
Ndio.
Lazima niseme ukweli niweze kupata sababu kwa Mungu wangu.
Kweli.
Wao wanataka mimi nipate sababu kwa shetani. Kwa nini? Kwa nini nipate sababu kwa shetani?
Haiwezekani.
Nataka nipate kwa Mungu.
Kweli.
Siwezi kuvumilia hata siku moja.
Ndio.
Nataka dunia itambue, ifahamu.
Basi mheshimiwa usije ukalia.
Siwezi mimi. Sawa. Hii hapa leo nimetangaza. Naomba watu tukutane kituoni. Watangulie wenyewe waje kituoni.
Ndio.
Lakini wiki ijayo hawa walikuwa ni mashoga wa kike. Hao wa kike. Lakini wiki ijayo ninatangaza mashoga wangu.
Mheshimiwa. Kumbe na wewe ni shoga? Jamani, asante. Wataje bwana. Bora watajwe ndio.
Sio mimi.
Yaani hapa kila kitu inabidi kiwe wazi.
Sio kwaje?
Kwani kitu gani?